Serikali ya kaunti ya Siaya inanuia kushirikiana na serikali ya Marekani katika kuboresha kilimo cha pamba kwa kusambaza pembejeo na kuwawezesha wakulima kukumbatia kilimo hicho ili kuzidisha mapato katika kaunti hiyo. Gavana James Orengo ameeleza hayo baada ya mkutano na balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman ofisini mwake, akikariri kuwa serikali ya Marekani inazidi kupiga jeki shughuli zake katika sekta ya afya. Whitman amezuru Siaya kufungua rasmi chumba cha upasuaji katika hospitali ya Matibabu iliyojengwa kwa ufadhili wa serikali na taifa la Marekani katika eneo la Ukwala, eneo bunge la Ugenya.
Today she comes to participate in the unveiling of a new complex at Matibabu in Ukwala. Those who are familiar with this area, what Matibabu has been doing over the years. Every year we get doctors coming from the United States of America, and they operate in the entire county. And the full team, I understand, is going to be in Ukwala this morning.
I think there's more that the U.S. government can do in partnership with the county, and whether that is expanding agriculture into, as you said, cotton or soybeans or sunflower seeds, maybe make more available irrigation. So I'm excited to learn of your priorities and the speaker's priorities. Thank you for joining us. And you have a partner in the United States of America.